Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini pia nimepokea maombi ya Mheshimiwa mbunge kuhusu kipande cha kilomita 1.8 Michese Iringa Road Michese, kama ambavyo umesema, pamoja na barabara ya mita 750 eneo la Madukani Uhuru, barabara ya Uhuru nadhani Madukani, kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema. Nimekwisha tangulia kusema Dodoma ndio makao makuu ya nchi, na hayupo Mtanzania anayeweza kubadili kauli hii au fikra hizi za baba wa taifa na maono ya Rais Samia. Dodoma ndio makao makuu ya nchi, ni lazima tuijenge Dodoma, hakuna habari nyingine. Na hapa nitatoa maelekezo mahususi. Kwanza, maelekezo yangu kwa mkurugenzi wa jiji. Ninawataka wakurugenzi wote wa majiji, lakini hasa jiji hili la Dodoma ambao ndio makao makuu ya nchi, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, nendeni mkajipange, hasa pale eneo lile la stesheni ya reli. Utaratibu wa watu kuingia na kutoka haujakaa vizuri. Nendeni mkakae pamoja na TRC, muweke utaratibu mzuri. Haieleweki. Rais wetu hawezi kutuelewa. Yeye kameleta fedha. Ninyi wajibu wenu ni kuwasaidia Watanzania ili waweze kupata njia nzuri ya kuingia kwenye stesheni pale ya reli. Sasa ninawataka ninyi na TARURA mkajipange vizuri, kazungumzeni na Wizara ya Uchukuzi ili kuweka utaratibu Watanzania wanaokwenda na kurudi kutoka Dodoma waweze kuingia na kupita vizuri eneo lile. Hayo ndio maelekezo yangu. Utaratibu wa watu kuingia na kutoka haujakaa sawa, au nadanganya hapa? Haipendezi. Rais Samia ametumia mabilioni, matilioni ya fedha kutuletea reli na nini? Kuleta reli hapa Dodoma, kununua mabehewa. Wajibu wetu sisi ndani ya serikali ni kujipanga, msisubiri waziri aseme. Ninyi watendaji ni wajibu wenu. Sasa mkurugenzi wa jiji, mkuu wa mkoa, nataka ndani ya wiki moja mniandikie taarifa namna mtakavyokwenda kumaliza changamoto ya pale kwenye stesheni ya treni pale, ili tujipange vizuri. Kila anayekuja Dodoma afurahie Dodoma. Watu wanakuja hawajui wanashukia wapi, wanakwenda wapi. Hii haipendezi hata kidogo. Tunasubiri rais atuelekeze. Niwaulize wenzangu, mnasubiri rais aje awaelekeze hata hilo? Sasa ninawataka ndani ya wiki moja mniletee mpango wa kumaliza changamoto ile, watu waingie vizuri, watoke vizuri. Hapa ndio makao makuu ya nchi, lazima tupatengeneze. Hiyo ni moja. Lakini pili, ninamwelekeza mtendaji wa TARURA, imeombwa hapa kilomita 1.8, imeombwa hapa mita 750 na maeneo mengine ambayo hayajaombwa. Maelekezo yangu TARURA, Dodoma iwe ndio kipaumbele namba moja. Dodoma we! Dodoma iwe ndio kipaumbele namba moja. Hatuwezi kuwa na makao makuu ya nchi barabara za changarawe, haiwezekani. Sasa kilomita hizi zilizoombwa na mbunge anayewapigania wananchi wake Anthony Mavunde, piteni huko, fanyeni tathmini, mniletee taarifa ya maeneo mengine pia. Haya yote yaingie kwenye bajeti inayokuja. Jambo la tatu, na hii ni kwa watendaji TAMISEMI, katibu mkuu. Mheshimiwa Rais alikwishaelekeza sheria ya uanzishwaji wa makao makuu ya nchi Toka maelekezo ya Mheshimiwa Rais sasa ni muda mrefu. Mnasubiri nini sheria hii kuingia bungeni? Maelekezo yangu, Katibu Mkuu, nenda ukafanye mapitio. Sheria hii ya uanzishaji wa makao makuu ya nchi iingie kabla ya kuvunjwa kwa bunge mwaka huu. Sheria ya kuanzisha makao makuu ya nchi ambayo bado haijapelekwa bungeni. Maelekezo yangu, viongozi wetu wameshafanya kazi yao. Sehemu iliyobaki ni sisi wasaidizi wa viongozi wetu kukamilisha. Sasa hatuwezi kuwa na makao makuu ya nchi kwa matamko peke yake, ni lazima tuwe na sheria ili asiwepo Mtanzania mwingine yoyote kuja kubadilisha hilo. Sasa maelekezo yangu, Katibu Mkuu, nenda mkafuatilie sheria hii ya uanzishaji wa makao makuu ya nchi iharakishwe kama ambavyo tunaharakisha sheria nyingine kuingia kabla ya kuvunjwa kwa bunge hili. Tutamuomba Mheshimiwa Rais kwa hati ya dharura. Tutamuomba Mheshimiwa Rais kwa hati ya dharura. Tunapokuwa na sheria hata hawezi kutokea mwingine yoyote kubadilisha fikra na mitazamo ambayo viongozi wetu wa taifa hili wamekuwa nayo, baba wa taifa na sasa rais wetu Dr. Samia, kwa mapenzi walionayo na makao makuu ya nchi, lakini pia kwa mapenzi walionayo na taifa hili. Kwa hiyo maelekezo yangu, sheria hii, Katibu Mkuu, mnajizungusha zungusha sana. Mnajizungusha, mna tatizo gani? Sheria hii ya uanzishwaji wa makao makuu ya nchi iletwe mara moja ili Watanzania wajue kwamba hapa Dodoma ndio makao makuu ya nchi, hakuna kingine. Kwa hiyo nataka hayo yote yaende yakatekelezwe mara moja. Jambo la nne, miradi hii ina thamani kubwa. Na rais wetu alipoamua kuileta miradi hii aliwakusudia Watanzania. Thamani ya miradi hii ni zaidi ya trilioni 1.1. Inatekelezwa kwenye majiji na miji zaidi ya 45. Ninawataka wakurugenzi katika maeneo yenu. Wakurugenzi, ninawaomba Watanzania, simamieni miradi hii ili kusudi miradi hii iweze kuwasaidia Watanzania wa karne hii na karne zinazokuja. Inawezekana kabisa. Simamieni miradi hii, ni ya gharama kubwa. Mnapoona wakandarasi wanalegalega, tupeni taarifa, tuchukue hatua. Chama cha Mapinduzi ambao ndio wenye ilani hii, ndio wenye duka, tunaomba mtusaidie. Mkiona sehemu kuna legalega, tuambieni tuchukue hatua.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.